Bwana Yesu asifiwe. Na salimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu naitwa Grayson Nyantamba, ni mwenyekiti wa bodi ya kwaya ya Victory Singers inayopatikana TAG Kinondoni, Kinondoni Revival Church. Niko hapa kwa ajili ya kukutambulisha studio mpya nzuri na ya kisasa inayomilikiwa na kwaya ya Victory Singers, kwaya kongwe kabisa hapa Tanzania. Ni studio nzuri ya kisasa yenye kupendeza na studio ambayo ina vifaa vya kutosha kwa ajili ya kurekodi audio. Kipindi cha kwanza tutaanza na kurekodi audio, lakini baadaye tutaenda kurekodi video. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote katika studio hii ya kisasa ambayo ina vifaa vya kisasa na wataalamu wa kisasa wa kurekodi audio. Ninaamini ukifika katika studio hii na kukutana na wataalamu na ukarekodiwa nyimbo zako, hakika utashangaa, maana zitakuwa nyimbo zenye ubora wa hali ya juu za kumpendeza Mungu. Tunakaribisha kwaya zote, waimbaji mmoja mmoja, vikundi vya uimbaji, praise team mbalimbali. Karibuni kwa ajili ya kurekodi hapa Victory Singers Studio inayopatikana hapa Kinondoni, karibu kabisa na uwanja wa Biafra. Kwa hiyo tunawakaribisha wote muweze kujumuika na Mungu wa mbinguni awabariki. Ninachoweza kuwahakikishia kwamba studio hii ina wataalamu wa kutosha, vyombo vizuri na vile vile imepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunakaribisha kabisa wote, mkaribie na Mungu wa mbinguni awabariki.
Mna rekodi ni kwaya tu au na watu wanaohitaji kutoa single na
Kama nilivyosema hapo mwanzoni, studio hii ina rekodi audio na hii ni pamoja na kwaya zote, vikundi vya uimbaji, waimbaji mmoja mmoja au waimbaji binafsi na hata familia. Kama mtaka kurekodi audio mnakaribisha na Mungu wa mbinguni awabariki.
gharama labda zipoje?
Gharama zetu ni nafuu ukilinganisha na bei ya soko. Gharama za kwetu za rekodi ni nafuu kabisa, na ninaamini kabisa ukifika ukalinganisha na gharama za sokoni hautaacha kurekodi katika studio hii.
Nafikiri kuna vitu gani vya upekee ambavyo vitapatikana kwenye Victory Singer Studio ambavyo hawezi kuvipata sehemu nyingine?
Jambo la kwanza, vifaa vya kisasa. Jambo la pili, studio ya kisasa. Jambo la tatu, wataalamu wa kisasa. Tuna wataalamu waliobobea. Kumbuka kwaya Victory Singers ina miaka zaidi ya 50 ya uimbaji, na miongoni mwa watu ambao watakuwa wakisimamia na kurekodi hii studio, kwenye hii studio ni mafundi, ni watu wa muziki kutoka katika hii kwaya ya Victory Singers. Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu sana ambavyo yeyote atakayefika katika studio hii hataweza kupata sehemu nyingine kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mrs. Dorothy Masawe, mwalimu wa kwaya ya Victory Singers. Tunawakaribisha katika studio yetu mpya ambayo inafanya vizuri sana. Utakapokuja kutoa albamu yako mahali hapa, kweli itatoka vizuri. Tunao wataalamu wazuri na utabarikiwa. Karibu sana, njoo mtumikie Mungu pamoja na sisi.
Pengine utuambie kuna wimbo ambao umeshautoa mpaka sasa hivi kupitia studio yenu ya pia.
Amen. Bado tayari ziko nyimbo nyingi ambazo zimesharekodiwa katika studio hii. Wimbo mmojawapo ni wa kwaya ya wanawake WWK Kinondoni, umetoka vizuri na punde tu utakwenda kuusikia hewani.
Haleluya, msifuni Mungu wetu, msifuni kwa matali, msifuni kwa vinanda, kwa kucheza, shukuruni Mungu wetu, maana peke yake yeye tu astahili. Haleluya, msifuni Mungu wetu, msifuni kwa matali, msifuni kwa vinanda, kwa kucheza, shukuruni Mungu wetu,
Katika studio ya Victory iliyoko hapa Kinondoni, Biafra, na hapa niko na producer kama ambavyo nimekuambia, kaka Thomas Luvanda. Tutakwenda kuzungumza naye atuambie kuhusiana na kile kinachopatikana katika studio yao kama yeye akiwa kama producer. Bwana asifiwe.
Amina, amina. Habari ya uzima.
Amina. Hongereni kwa studio.
Asante sana, asante sana.
Amen. Tunaomba tusikie kutoka kwako mtazamaji ambaye anakufuatilia kupitia chaneli yetu ya NY TV, mwambie kile kinachopatikana kupitia studio yenu.
Studio yetu ya Victory Singers tunafanya album, tunarekodi kuanzia kwaya na vikundi binafsi binafsi, lakini pia studio ni ya viwango. Tuna maproducer waliobobea wenye viwango, tuna walimu wazuri kwa ajili ya kusaidia kwenye upande wa sauti, na hapo tuna walimu wazuri wa kusaidia kutunga mashairi ya nyimbo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tuko vizuri.
Kama producer unamhakikishiaje mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi? Maproducer wengi wamekuwa ni tatizo, watu wengi wamekuwa wakienda kurekodi katika studio mbalimbali, wanakutana na changamoto za maproducer sio waaminifu, sio wa kweli, wanachukua hela lakini pengine kazi hazifanyiki kwa ufasaha. Wewe unawahakikishiaje?
Kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, niwaambie kitu fulani. Maproducer wazuri hawaangalii pesa kwanza, kwa sababu leo nikichukua pesa ya mtu aliyekuja kurekodi hapa nikamrekodi, nikichukua pesa yake alafu kazi ikitoka haina viwango, ni moja kwa moja wale wasikilizaji wakisikiliza ile kazi lazima kuna maswali watauliza, hii kazi imefanyika studio gani? Kwa moja kwa moja nitakuwa tayari nimeshaharibu jina la studio na nimeshaharibu jina la producer. Kwa hiyo cha kwanza mimi niwahakikishie waimbaji binafsi na kwaya, sisi kwanza tunaangalia ubora wa kazi, viwango. Kama kwaya inakuja au mtu binafsi anakuja, lazima tuhakikishe tunamsikiliza kwanza, kuanzia mashairi yake mpaka sauti, kila kitu anaimba sauti inakaa kwenye key, sauti ina uimbaji wake unaenda sawa na biti. Tukiona kwamba huyu hayuko kwenye viwango, tutampangia muda wa kukaa naye kwa ajili ya mazoezi, kumuelekeza ili akae kwenye viwango hivyo. Kwa hiyo tukishajiridhisha kwamba bwana huyu sasa anastahili kurekodi, hapo ndo tutafanya naye kazi na tutahakikisha mixing, kila kitu kinafanyika kwa ubora zaidi na atapata kazi nzuri. Kwa hiyo niwahakikishie hilo, tunafanya kazi kwa uaminifu.
Pengine kuna kazi yoyote ambayo umeshaifanya toka mmeanzisha studio hii, leo umeizindua?
Kuna kazi ambayo tumefanya ya WWK Kinondoni hapo TAG, wameshatoa na tumeshawapa master yao, ndo nyimbo yao. Wamefanya nyimbo moja, lakini bado wana mpango wa kufanya nyimbo nyingine tena. Alafu tuna kwaya ya watoto na ambao tayari wameshafanya nyimbo moja, bado nyimbo nyingine tena, wamalize hizo nyimbo mbili.
Gharama zipoje? Pengine kuna mtu anatamani kuja kurekodi, wale unajua kuna wale underground anatamani kuja kurekodi kawimbo kake kamoja, anasema nataka tu nije nirekodi angalau ka single. Taratibu wa kulipa upoje?
Wewe njoo tu tutaongea, hatuwezi kuchaji gharama kubwa sana, kwa sababu napo tupo kwa ajili ya kusaidia wale ambao wanaanza, wenye vipaji wanachipukia. Tuko kwa ajili ya kusaidia sana, hatuko kimaslahi sana, tuko kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo wewe njoo, tutakusaidia kwa bei nzuri tu, bei rafiki, utafurahia mwenyewe.
Location, pengine mtu anatokea Kimara, anatokea wapi, anatakiwa direction ipoje?
Kama unatokea Kimara unaweza kuja mpaka Magomeni ukapanda gari za Kawe au Masaki, unashuka kituo kinaitwa Biafra. Ukishuka kituo kinaitwa Biafra, ule upande ulioshukia unavuka upande wa pili, utaona jengo la Open University. Ukija mpaka hapa kwenye jengo utaona Kaoshi hapa. Hapa hapa kwenye Kaoshi ndio kuna studio hapa ilipo. Na wanaotokea Kawe unaweza ukapanda gari hapo kwaja kushukia Biafra. Upande huo unaoshukia ukiangalia tu kwa nyuma ya uwanja utaona jengo la Open University. Ukija mpaka kwenye jengo hapa kuna Kaoshi, utaikuta studio hapa.
Na mtazamaji, wewe ambaye unatamani kufika katika studio hii ya Victory ambayo imezinduliwa leo rasmi katika maeneo ya Kinondoni Biafra, basi kwa wewe ambaye unatokea maeneo ya Buguruni, unatokea Magomeni, unaweza ukashuka kituo cha Kanisani, kinajulikana maarufu kama jina la Kanisani. Unaweza ukashuka ukavuka upande wa pili ukafika hapa katika studio hizi za Victory. Lakini wewe ambaye unatokea maeneo ya Mwenge na Kawe na kwingineko, upande huo unakoshukia kuna barabara inayoshuka, unaweza ukashuka nayo na ukaweza kufika hapa katika studio hizi mpya kabisa zimezinduliwa leo za Victory. Fika mtazamaji, wewe ambaye ni mwanakwaya au mna kikundi mnatamani kurekodi nyimbo au ni mtu binafsi, gharama nafuu kama ambavyo amesema producer hapa, ufike kwa ajili ya kurekodi nyimbo zako. Tutazungumza na producer atuambie pia kwa wewe ambaye unatamani kufika pengine ni uko nje ya mkoa, lakini pia hapa Dar es Salaam na mikoa mingine unatamani kuja kurekodi, atupe mawasiliano ambayo unaweza ukawasiliana naye na ukaweza kufika kwa urahisi. Karibu.
Namba zangu za simu kwa Tigo ni 0714 176 176. Nitarudia tena 0714 176 176. Kwa upande wa Voda ni 0746 176 171. Nitarudia 0746 176 171. Asante.
Barikiwa sana.
Amen.
Mtazamaji, kutoka hapa Kinondoni Biafra katika studio hii ya Victory ambayo imezinduliwa leo tarehe 4 mwezi wa 6. Mimi ni Messi Malio, nyuma ya kamera alikuwepo Pascal William Nyamihula. Endelea kubarikiwa na vipindi vingine mbalimbali vinavyo endelea kupatikana kupitia chaneli yetu ya NYTV.
Hati, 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 hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa.
Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa, furaha tuliyo ndani ya Yesu hatuna hukumu. Tumehesabiwa haki bure pasipo sheria, tumepewa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Haki ya urithi pamoja na Yesu tumepata.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.